Yes, habari za wakati huu. Nataka na mimi nitoe mchango wangu kidogo kuhusiana na mambo yanayoendelea pale Simba, na haya ni maoni yangu binafsi pasipokuwa na msukumo wa mtu yeyote. Nataka kusema kwamba hasa wale wana Simba ambao wanaweza kuwa wanasikiliza, you need to be smart sana. Haya mambo mnayoyaona wakati mwingine kusikia kutoka kwetu wachambuzi, waandishi na hata viongozi, ni kuwa makini na kuchuja sana ili muweze kufikia pazuri zaidi. Shida ya Simba kwa mambo yanavyoendelea, msikiliza hata press ya Magori jana, of course kuna baadhi ya maeneo yanakuwa na maswali, kuna maeneo alikuwa anaelezea vizuri. Jayrutty hana shida hata kidogo. Mo Dewji hana shida hata kidogo. Mimi nawaambia shida ni viongozi pale Simba. Simba kumegawanyika hivi, kuna pande mbili, na hawa ndio ambao pia wanaingia wanachochea kwa chini, wako chini ya maji wanachochea, wanatumia watu, tunatumika waandishi na watu tofauti tofauti, influencers na kadhalika na kadhalika, kuzungumza wakati mwingine uongo na kutengeneza taharuki. Sasa hiyo ikija kwenu huko ambao pengine hamko karibu na muwezi kujua matokeo yake, mtajikuta mnamshambulia mtu, mnamuona mtu fulani hafai, lakini wao wanakunywa wine, wanagonga glasi, wanasema yes, mambo yanakwenda vizuri. Na watu wapunguze siasa kwenye mambo ya kimkataba, watu wapunguze siasa kwenye mambo ambayo yanahitaji ukweli, ili kila kitu kiende sawa. Kwa nini nasema hivi? Mfano mambo mawili, nataka niongelee mambo mawili. Mnatakiwa mjue kwamba hata wawekezaji wote waliokuja, si mzabuni, si mwekezaji, si nani, wote lengo lao ni kitu hichi kimoja, Simba Sports Club. Hilo tu, na hata hakuna kitu kingine. Yaani mtazunguka, lakini mnaongelea Simba, mnapambania Simba. Mo akimwongeza mchezaji mkataba, kapiga naye picha Mpanzu, huyo sio mchezaji wa Mo, huyo ni mchezaji wa Simba. Jayrutty akimsajili mchezaji awe Loemba, Jayrutty hana timu, amesajili mchezaji kwa ajili ya Simba Sports. Viongozi mnatakiwa mshirikiane kuiongelea Simba na kuipambania Simba. Kwa hiyo mimi mfano Jayrutty labda tuseme Jayrutty anatekeleza mkataba, makubaliano ya kimkataba ambao waliingia, hatutaki kutem sisi kuna viongozi aliingia mkataba na Simba Sports. Kwa hiyo he is there kwa ajili ya Simba. Mo akitaka kujenga uwanja, manake anapeleka kwenye jambo hili kwa trustees, trustees watapeleka si kwa bodi. Ninachokwenda kujadiliwa ni uwanja wa Simba, not uwanja wa Mo. Kama ambavyo tunaona GSM leo aliahidi mwanzoni, si nitajengea uwanja na nini na nini, na anatoa fedha kwa ajili ya club, lakini ukiangalia huo mchakato wa uwanja unavyokwenda sasa hivi unakwenda katika mtiririko ambao wanayanga wote wanaelewa huu uwanja utakuwa wao katika mazingira gani. Hicho ndicho tunachokitaka kifanyike Simba. Pointi ya msingi hapa. Hivi ni uwanja gani unajengwa kwa bilioni 5? Hebu tujiulize tu. Je, tunataka kujenga labda tuseme, mimi sina hakika na hilo, lakini nazungumzwa si bilioni 5. Uwanja gani wa bilioni 5? Let's talk. Manake sasa Jayrutty anatekeleza mkataba, makubaliano ya mkataba. Ndio maana Jayrutty tuliona pale alisema sio atasajili wachezaji, sio kila dirisha. Kwa hiyo kama alifacilitate usajili wa Ino Loemba, kisha sajiliwa huyu mchezaji anakuwa ni wa Simba Sports. Maneno yasije pembeni, yanapotokea maneno tunasikia sisi kama waandishi kwamba huyu mchezaji si achezi kwa sababu ni wa Jayrutty. Jayrutty hana timu, ametekeleza mkataba. Jayrutty alisema ataleta basi, tunakumbuka, ambao wote tunakubaliana liko njiani linakuja. Ni utekelezaji wa mkataba. Ndani ya miaka 5 kuna hiyo bilioni 5 means kila msimu, I think, sina hakika, niko tayari kuwa kurekebishwa, I'm ready to be corrected. Kila msimu manake ni bilioni 1 moja. Je, kila msimu kama ni bilioni 1 for 5 years, bilioni 5, ina maana kuna uwanja bilioni 5. Maanake kama Jayrutty kuna kipengele kiliwekwa ya ujenzi wa uwanja, ni lazima ili jambo lifahamike. Jayrutty atajenga uwanja wa kiasi gani? Je, ulikuwa tayari huko kwenye huo mkataba? Jayrutty atajenga uwanja wapi? We have to know. Huu uwanja anaujenga kwenye eneo la Simba. Eneo la Simba ni wapi? Ni Bunju. Is it?
Na je, mwenye ardhi unapotaka kujenga uwanja, value ya uwanja inakuwa ni kiasi gani? Kwa sababu unajenga kwenye ardhi ya Simba. Na kama Jayrutty ajengi uwanja kwenye ardhi ya Simba, manake Jayrutty atalazimika kwenda kutafuta eneo lingine kwa ajili ya ujenzi wa uwanja. Je, akitafuta tukaanza kuthaminisha ardhi, tukaanza kuthaminisha ubora wa uwanja unaotakiwa ni bilioni 5. Kwa hiyo katika hali ya kawaida huu uwanja huwezi kuwa bilioni 5. Uwanja ambao una meet standards za CAF utakuwa ni zaidi ya bilioni 5. Je, kama ni zaidi ya bilioni 5 uko kwenye huu utekelezaji wa huu mkataba wa sasa hivi kwamba kuna kipengele kinachosema kwamba huu uwanja ukijengwa zaidi ya hiki kiwango utekelezaji wake utakuwa ni kwa muda upi huu, ndani ya miaka 5? Na je, hii gharama Jayrutty anaweza tu akaanza kutengeneza michoro ya ujenzi wa huu uwanja na maeneo yake pasipo Simba kujua, kuketi na kujadiliwa? Mambo yote ya Simba yanajadiliwa kwenye bodi. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba bilioni 5 sijui, lakini mimi kwa mtazamo wangu hawezi kujenga uwanja. Kwa hiyo kivyovyote Jayrutty atakapotaka kutekeleza ujenzi wa huu uwanja ni lazima ili jambo litakuwa discussed tu ndani ya klabu ya Simba. Lazima Jayrutty hawezi kuanza kutekeleza huu ujenzi wa uwanja from nowhere bila sisi wa Tanzania na hata nyinyi wana Simba kujua uwanja utajengwa kwenye ardhi ya wapi. Je, kama anaenda kununua nje ya Bunju, manake ni gharama nyingine ambayo Jayrutty na yeye atakubali kubeba. Lakini recently Jayrutty anatekeleza makubaliano ya kimkataba ambao hana kosa lolote. Ndio maana asipoleta wachezaji hata sisi wachambuzi tutamsema, asipoleta basi wachambuzi tutamsema, asipofanya sini ni nini jezi zipo korokoro gani, sisi tutamsema kwamba mbona hujatekeleza. Kwa hiyo Jayrutty haachwi atekeleze makubaliano ya kimkataba. Mo anataka kujenga uwanja, kosa lake liko wapi? Hakuna kosa, kwa sababu hajakaa huko kutaka kujenga, kaleta kwenye trustees. Trustees inatakiwa ishushwe kwenda kwenye board, sio bodi. Watakapojadili watatuambia kwamba je, wamejadili kwamba inaifaa klabu ya Simba kwa huo ujenzi, iko sawasawa ama iko sawasawa, na hiyo kitu iko bado kwenye process. Kwa mimi sioni shida ya hao watu kutaka kufanya jambo ndani ya klabu ya Simba, na hapa inaongelewa Simba. Wanaogonganisha hizi nyaya na kuonekana Jayrutty mbaya ama kuonekana Mo mbaya au Mo anataka kufanya hivi, huyo ni hawa hawa watu ambao nyinyi ama sisi hatuwaoni mbele, wako nyuma, wanatengeneza friction hii itokee. Lakini wakigongesha hizi nyaya hizi zika cheche zikatoka, Jayrutty anaweza akakata tamaa akaona, nyinyi si mnanipiga vita, au Mo akaona mnanipiga vita, mmoja akipull out, klabu haiwezi kuendelea. Simba inawahitaji hao watu wote katika umoja ulio sawa. Mfano, Jayrutty akisema nyinyi mnaleta siasa, wacha nikae pembeni, maisha yataendelea. Lakini kuna vitu Mo hatovifanya vyote kwa wakati mmoja kwa sababu atalemewa. Jayrutty amekuja kusaidia Simba kwenye baadhi ya vitu vya msingi na lazima tukubali. Mo akisusa na yeye akasema basi, kwa sababu kuna watu wanahisi kwamba Jayrutty anaweza akafanya, akasema basi endeleeni. Usajili wa timu nzima utabaki kwa Jayrutty, kusafirisha timu nzima utabaki kwa Jayrutty. Manake hayo lazima pia hayo makubaliano mapya sasa, yeye je ataweza? Huo mzigo lazima watu wagawane na waweze kusaidiana, lakini nyinyi viongozi mnapaswa kuhakikisha kwamba hawa watu wanatekeleza hivi vitu in a proper way, in a professional way, kwa kufuata professionalism, lakini kwa kutengeneza umoja. Shida ya Simba sio hawa matajiri, shida ya Simba kuna watu ambao ndio kazi yao ni kuja kutengeneza huyu anaonekana mbaya, huyu anaonekana mbaya. Wachezaji wakisajiliwa ni wa Simba. Tena inatakiwa sasa hivi iondoke hii dhana ya kwamba huyu mchezaji ni wa mtu fulani, mtu fulani huyu ana timu. Hawa wachezaji ni wa Simba na wanaipambania club. Unaona, sasa ndio watu wanaanza kutengeneza hizo scenario, hao watu wa chini chini wanatengeneza scenario. Lakini tujiulize, mbona kwenye magari Jayrutty alitoa magari kwa wachezaji wale watatu, mbona wao wengine wanacheza? Tukitengeneza scenario kwamba huyu acheze kwa sababu ameletwa na huyu, that is bad. Hawa wachezaji wote wanaletwa kwa ajili ya kuipambania Simba Sports, lakini haya yote yanatengenezwa na watu ambao wana interest zao ndani ya club. Lakini tukumbuke kuna kuchaguliwa na kutokuchaguliwa. Hawa watu wanaongoza kwa terms. Mo yupo na miaka nenda rudi. Ndio maana kuna watu Mo alianza kufanya nao kazi leo hawapo. Kuna watu Jayrutty amewakuta kwenye uongozi wataondoka, lakini Jayrutty atakuwepo na business zake. Sasa hao wanaangalia ni wapi wataokota.
Ni wapi watakaa wajaze tumbo. Lakini kumbuka kuna wakati utaongoza Simba utaondoka, alafu wawekezaji watakimbia, mtaacha timu kwenye mazingira magumu. Let's be fair. Kama kuna watu wako madarakani sasa hivi waongoze timu, muda ukifika wakiingia watu wengine waongoze timu, lakini hawa wawekezaji wawepo zaidi. Tusitengeneze kuwepo na mtu mmoja, sio mwekezaji, wawekezaji sio nini, sio wanaosaidia, sio hao watu ambao wana uwezo wa kuja kutoa fedha zao kwa ajili ya kufanya jambo ndani ya timu waongezeke, wawepo, ili unafuu uwepo na kila mmoja ajue mipaka yake ya utendaji wake wa kazi, provision yake ya fedha, nini anachokifanya. Lakini tukitengeneza hivi na hivi inakuwa sio, kwa sababu hata Jayrutty hakuja mbele kusema kwamba anajenga uwanja, alionyesha mchoro na nini na nini, alionyesha mazingira ya kwamba hicho kitu kinataka kufanyika. Hapo watu wameshachochea, watu wameshachochea. Mo amekwenda kupeleka kwa trustees, watu wameshachochea. Alikuwa wapi muda wote? Kwani utekelezaji wa jambo kuna muda ambao unatakiwa utekelezwe? Kwa sababu Simba na Yanga wangekuwa wanataka kujenga viwanja, wangejenga hata kabla ya Mo pamoja na Jayrutty. Kama watu wa kujenga huko, haimaanishi kwamba leo hawa watu hawezi kufanya. Kama wako ready kufanya sasa hivi, vitu vyote vifuate process ya kutekelezwa. Anayetekeleza mkataba wake aachwe atekeleze mkataba wake properly. Lakini tukianza kutoa ufafanuzi wa mambo mengi, hii yote ni uchochezi unaotokea pembeni na watu kutaka watu kutaka mamlaka na watu kutaka hizo nafasi kwa lengo tu, wana malengo yao. Kuna watu wana malengo yao tu humo, si malengo ya club. Kama wewe unahisi ni mtu wa mpira na unaipenda Simba, Jayrutty sio wa kumpoteza, Mo sio wa kumpoteza. Mkitengeneza hizo scenario za kisiasa siasa, aidha mtawapoteza wote ama mtampoteza mmoja, mzigo utabaki kwa mmoja ambaye pia mwisho wa siku hataweza kubeba hiyo mizigo. Mtakuwa mnakwenda huku mnagombana wenyewe kwa wenyewe na hamwezi kufanikisha. Mimi yangu ni hayo. Shida sio hawa watu wanaokuja kuwekeza na kutia fedha. Shida ni ambao hamuwaoni, wapo.